Now, does it seem that yani Bahati ameanza kubahatisha bahati yake na ipatikani ama namna gani? This is after this song has received so many claims, and this is a fans' reaction on his Instagram page. Now one end to say, as for the guilt for violating the copyright rules, he will be confused under the same charges. Mwingine akasema ama Bahati alifanya kama parody. Wow. Is it a parody? Mwingine akasema Bahati changing few lines is being creative. What do you think? Mwingine hapa akasema change sentence ya mwisho, teacher sijui umekopi. What do you think about it? Mwingine hapa akasema Kanairo kila msee ni mwizi. Referring to Bahati. Mwingine hapa akasema we only listen to Bahati here. Alikuwa anataka kumaanisha hapa ni Kenya sio Rwanda. Mwingine akasema original sounds nice. Huwa anapigia upato Rwanda. Mwingine hapa akasema namna gani? Akasema hajaiba, alikuwa tu inspired kiwa Kenya. Mwingine hapa akasema nilijua vile ananga akili lazima ameiba wimbo. You Kenyans. Now guys, what are your views on this? Bahati anafaa kukuwa accused ama yuko wrong ama alikuwa inspired ama alikuwa namna gani? Actually, hii song huu dem kutoka Rwanda ilikuwa released 5 years ago, and then Bahati came on and released his song just the other day. Do you think this dem from Rwanda owns the rights of the beat there ama namna gani? Tell us down in the comment section below. Don't forget to share, subscribe. See you in the next one.